Ndiye ambaye anaongoza wakati Tanzania tupo nafasi ya 4. Sisi tutaingia kama underdog kwa Zambia ukilinganisha na kile ambacho tulikivuna kwenye michezo iliyopita.
Well, mwanzo nilizungumza, ukiangalia namna ambavyo Zambia yupo, kwa maana kuna zile links Kombo atakuja kutupitisha hapa. Kuna zile links Zambia iko juu kuliko Taifa Stars, sio? Tafsiri yake sisi tutaingia kama second team kivyovyote vile. Stars ataingia kama second team dhidi ya Zambia, na Zambia ataingia kama favorite team. Na kwa kumbukumbu hatuna historia nzuri sana ya yetu sisi na Zambia. Hatuna ubabe, lakini Zambia ana ubabe kuliko sisi, na bahati mbaya tunaenda kucheza kwenye uwanja wa ugenini ambako Zambia wao wana uwezo mzuri wa kutumia uwanja wao wa nyumbani. Lakini moja kati ya jambo ambalo linafurahisha ni kwamba sisi kama wa Tanzania mara nyingi timu yetu ya taifa imekuwa ikifanya vizuri nje ya ardhi ya Tanzania. Hicho ni kitu cha ajabu sana, kwa maana uwanja wa nyumbani ni changamoto sisi kupata matokeo, ila viwanja vya ugenini Stars inapata matokeo. Kwa hiyo nadhani tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini sisi lazima tuingie kama second team, hatuwezi kuingia kama favorite team mbele ya Zambia ambao katuzidi sisi kwa vitu vingi, kwa maana uwekezaji, aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Zambia, kina Patson Daka. Lakini kwa upande wa sisi wa Tanzania ambacho tunaweza kuwa na waziri wa Zambia, maybe ni ubora wa ligi yetu. Hicho ndio kitu pekee ambacho tunaweza tukawazidi, lakini tunavyoenda kwenye terms of national team duty ama national team factor, Zambia wako bora kuliko sisi wa Tanzania.
Omar Kombo.